Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja limewashikilia watuhumiwa 7 kwa wizi wa mali za serikali. Kati yao watano ni wafanyakazi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, akiwemo mkurugenzi wa ufundi na miundombinu wa mamlaka hiyo. Rashid Ali na undani wa taarifa hiyo.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi Unguja, kamishna msaidizi wa polisi ACP Awadh Juma Haji, huko ofisini kwake Mwembe Madema mjini Unguja, kamanda Awadh amesema mnamo tarehe 27 Mei 2021 majira ya saa 2 asubuhi huko katika ofisi za mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA iliyopo maeneo ya Saateni waligundua kuibiwa kwa mabomba ya maji 46 yenye ukubwa tofauti yanayokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 30 na mota 30 za kusukuma maji zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 50. Mali hizo zinamilikiwa na ZAWA.
Kwa wafanyakazi wa ZAWA waliokamatwa na ambao kwa namna moja au nyingine ya tuhuma hizo zinawahusu ni pamoja na injinia Hassan Hamisi Hassan, huyu ana miaka 38, ni mkurugenzi wa ufundi na miundombinu wa ZAWA. Ni wengine ni pamoja na Bakari wengine ni Bakari Mohamed Bakari, huyu ana miaka 53, Mdengereko, huyu ni dereva na ni mgazi wa Jang'ombe. Mwingine ni Ali Chande Ali. Mwingine tunaye Seti Idrisa Nahoda, tunaye Halfani Omar Juma, huyu ana miaka 59, huyu ni fundi makenika.
Aidha, kamanda Awadh amesema jeshi la polisi ndani ya mkoa huo pia linawashikilia watuhumiwa mbalimbali wa makosa ya uhalifu, usalama barabarani, pamoja na watuhumiwa waliokamatwa kwa kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi.
Na sisi katika kuhakikisha kwamba mkoa wa Mjini Magharibi unakuwa salama na shwari, tumekuwa na operation ya kuhakikisha kwamba tunasafisha mazalia yote ya vitendo vya aina mbalimbali vya kiuhalifu vilivyopo katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Kwa hiyo katika operation hiyo ambayo tulianza rasmi tangu tarehe 28 mwezi huu wa 5 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Mjini Magharibi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa takribani 94 wanaojihusisha na vitendo mbalimbali vya kiuhalifu. Ya matukio ambayo wamekuwa watuhumiwa hawa wakiyatenda na ambayo tumewakamata ni pamoja na watuhumiwa wanaojihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, ambapo tumekamata watuhumiwa 15. Wizi wa mali za serikali tumekamata watuhumiwa 7. Matumizi au kupatikana na dawa za kulevya tumekamata watuhumiwa 7, gongo 3, lakini pia kupatikana na mali za wizi tunao watuhumiwa kama 3, pamoja na makosa ya usalama barabarani tuna jumla ya watuhumiwa 54.
Kamanda Awadh amewatahadharisha wale wote wenye nia kuvunja sheria na taratibu zilizopo na kwamba jeshi hilo halitosita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kutenda makosa hayo. Rashid Ali, Island TV.